JULIUS MROPE.
Ya.
Habari yako?
Mungu anajalia.
Kwema.
Kwema kabisa.
Za siku nyingi.
Namshukuru Mungu tuko salama.
Bonanza imeendaje?
Bonanza imeenda vizuri kama unavyoiona. Yeah.
Nafasi ya kucheza tumeona mmepewa ushindi kwenye makaratasi bwana.
Yeah, tumepewa ushindi kwa sababu watu wameogopa. Yeah.
Wameogopa nini?
Wameogopa majina na uwezo.
Majina gani? Hebu tutajie majina ambayo yalikuwa kwenye kikosi chenu ambao naamini wamewafanya usitokee.
Alikuwa na Moshi Bobani, Saidi Swedi, JULIUS MROPE, alikuwa Gabrieli, alikuwa Mgosi. Yeah.
Ingekuwa wewe ndio upo kwenye timu pinzani kwa majina yao uliyotaja ungepeleka timu?
Ningepeleka lakini kwa kusuasua.
Kwa hiyo unawaelewa au sio?
Eh, nawaelewa. Yeah.
Sawa. Hebu niambie sasa, baada ya kushuhudia au kuhudhuria kwenye bonanza hii la siku ya leo, inakupa picha gani Simba kuelekea msimu mpya ambao wanajiandaa nao, especially kuelekea kwenye siku ya Simba Day?
Mimi kupitia bonanza hili inanipa sifa kwamba Simba sasa wamejipanga. Wamejipanga na wanahitaji kuwapa matokeo mazuri washabiki wao ambao kwa muda mrefu hawajapata matokeo mazuri.
Unavyoona kwa namna ambavyo Simba mfululizo wa wiki hii ambavyo matukio waliyofanya, unadhani ni kipi ambacho kinakufanya wewe uamini, ambacho kinakufanya uamini ya kwamba Simba safari hii wanaenda kufanya vizuri?
Mimi kinachonifanya niamini kwamba ni umoja ambao mimi naamini nyuma ulikuwa kidogo unasuasua. Lakini sasa hivi umoja umekuwa imara. Kwa hiyo kile kitu umoja kwenye timu, kwa kuna umoja lazima matokeo mazuri yatafuata. Kwa mimi ndio tukiamini.
Umoja ambao unasema ulikuwa unasuasua, nini ilikuwa shida?
Shida kwamba mawasiliano. Unajua mawasiliano kwa sababu hizi timu za wananchi, sio? Kwa hiyo mawasiliano yakiwa hafifu kutoka huko chini kwenda juu, lazima tatizo litokee. Yeah.
Na sasa hivi mabadiliko yametokea wapi?
Mabadiliko yametokea hata kama juzi bodi ya uongozi nadhani uliona. Kwa kuna watu ambao watu wenyewe watu wa Simba wenyewe wa chini kwa mafurahia kuwepo. Kwa mimi naamini hicho kitu kinacha motisha kwa msimu ujao.
Yupi zaidi ambaye amekufurahisha kuwepo kwenye bodi?
Mimi binafsi amenifurahisha kuwepo nani Magori. Sasa ni mtu ambaye nilikuwa hata mimi kipindi niko Simba, dada zangu Swedi, Mkwabi, na pia kingine ambacho nimefurahi Babla kurudi. Binafsi ya nimefurahi.
Na waliotoka?
Wote walifanya vizuri kwa wakati wao. Walifanya vizuri kwa sababu wote tuko Simba ni kitu kimoja. Yeah.
Kwa uongozi huu mpya ambao sasa hivi kwenye bodi umewatambulisha, nini ambacho mnataka kiwawatimizie kwenye timu ya Simba?
Mimi ninachotaka watutimizie kwenye timu ya Simba kwamba mahitaji, unajua na ule ukaribu. Unajua kila kitu viongozi ni kama wazazi. Kwa mzazi ukiwa mbali na mtoto unaona unajua inakuwaje. Kwa mimi nataka ukaribu ule na timu ndio kitu ambacho sisi tunaweza kufanikiwa.
Ambao ukaribu huu tayari unaona tayari umeanza kufanywa kazi.
Nauona. Lakini sasa mimi nataka waendelee afu uwe zaidi na zaidi.
Vipi kwenye kikosi cha Simba kwa msimu huu? Kikosi ulivyotazama kwa sajili mpya ambazo zimeingizwa, unadhani zinakupa picha yoyote kwa namna ambavyo msimu unaenda kuwa?
Ya, mimi inanipa picha mabadiliko yatakuwepo. Kwa sababu kocha kama kocha binafsi mimi namuelewa kwa sababu ni kocha ambaye anaangalia mapungufu. Hajafanya usajili mkubwa sana lakini kaangalia mapungufu. Sio? Kwa hiyo mimi naamini tutaendelea vizuri.
Ni mapungufu yapi ambayo unaamini Simba yalikuwa nayo kwa msimu uliopita?
Mimi binafsi naamini mapungufu kubwa ambayo mimi nilikuwa naliona kutoka kati, yani namba 6 8 kwenda juu. Kulikuwa kuna tatizo, muunganiko, yani muunganiko. Yeah.
Ambao sasa hivi unaona ile tatizo limeenda kumalizwa?
Limemalizwa kwa sababu sio usajili umefanyika na kocha mwenyewe anaangalia position. Wachezaji wazuri wamesajiliwa, wamesajiliwa wachezaji ambao wenye uzoefu. Unajua mpira ni mchezo wa uzoefu. Hata kama vijana wapo lakini lazima mchanganyiko uwepo. Kwa mimi naamini cream iko fresh.
Julius, hatuwezi tukamaliza bila kuizungumzia timu ya taifa ya Tanzania. Hivi sasa kwa namna ambavyo ilipofika, Hemed Morocco kwa namna ambavyo anazidi kupiga hatua na timu ya taifa, una lipi la kusema juu ya timu hii?
Kwanza mimi nawapongeza kwa draw ya jana walioipata ugenini, sio mbaya. Kikubwa ambacho mimi naweza kuwahusia au kuwashauri, japo ni wakubwa wangu na wengine makocha wangu, lakini ushauri sidhani kama lazima uwe mtu mzima, hata ukiwa kama kijana kama ushauri unafaa unawapa. Kwa mimi kikubwa ninachotaka kuwapa ushauri makocha wangu wale wa timu ya taifa, kwa wazidisha upendo, umoja, organize kwa wachezaji, na mimi nitaleta mafanikio.
Kuna shida yoyote umesema mpaka usisitize upendo, umoja?
Hakuna kitu, upendo ndio kila kitu katika umoja. Unajua sisi tumezaliwa kwenye matabaka tofauti. Kwa hiyo ukituunganisha tukiwa kitu kimoja lazima kitu kizuri kitokee.
Shukrani.
Nashukuru.